Bro, sio kiwanja tu, nina nyumba kadhaa, lakini haimaanishi nikipewa nikataa. Ukimwona tajiri unayemwambia una kazi ya 100,000 na idharau kwa sababu anamiliki mamilioni, jua huyo sio mtafutaji. Unapoanza kuridhika tu na shilingi 10,000 20 na kujiona kwa vile unazo, una sababu ya kutunza 10,000 20, ndio mwanzo wa kupoteza mali. Mtunzaji huheshimu hata shilingi 1,000 kwa sababu milioni 1 imeanza na shilingi 1,000 ndio ikafika kwenye milioni 1. So ukitaka kunipa wewe nipe. Wala nikiwa na gari haimaanishi usinipe gari. Nipe gari, nitakaloamua kuliuza na nitakaloamua kupaki, it's okay. It's all about me mwenyewe na choices zangu. Wewe nipatie. Na kama una kampuni ya kuuza viwanja unafikiria kwamba nikutangazie, usijali. Nipe kiwanja kimoja tu. Vilivyobaki the rest nitakutangazia na utauza. Ka nguvu na ka spirit ka biashara kapo ndani yangu and I know it. Okay? Kama nyota yako ni ngumu sana, tutaichomea ubani shehe, itaenda, mambo yataenda, viwanja vitauzika, pesa tutapata, mali zipo tu. Okay? Pesa zipo, ila je, mifumo ya upataji pesa unayo? Hilo ndo tatizo. Swala la unipe kiwanja au usinipe, mimi jibu langu ni kwamba nipe. Na sio kwamba eti unipe kwa vile sina tu una kiwa, usiniulize, wewe nipe. Mimi nitajua baada ya kukipata nafanyia nini. Ndoto za mwanadamu ni nyingi sana. Haimaanishi ukiwa na nyumba moja au mbili au tatu basi umefikia kikomo cha kutafuta nyumba nyingine. Hapana. Nyumba, viwanja ni asset isiyoshuka thamani. Gari ni asset inayoshuka thamani. Ndio maana mjini tunatamba mama wenye nyumba, si mama wenye magari. Kwa sababu gari unaweza kununua gari la milioni 80 ukaingia barabarani ukala mzinga mmoja na safari ya maisha yako ikawa imeishia hapo kuhusu milioni 80 yako. Lakini pia gari ukinunua milioni 80 ndani ya showroom, ukitoka tu nje ya geti la showroom sio milioni 80 tena, unaweza kuuza mpaka milioni 60. So utakuja kugundua kumiliki gari kuna shuka thamani mara tu unapolitoa gari nje ya geti la showroom. Lakini kumiliki kiwanja unaweza kununua milioni 5 in a minute ukazunguka kumtafuta dalali mwingine ukaambia niuzie milioni 6.5 au saba na kikauzika. So kwa sisi tuliolelewa kwenye kujua thamani ya asset, tunaelewa thamani ya viwanja sana boss, sana. Na mimi ukiniuliza kati ya gari na kiwanja kipi uanze kumiliki kwanza, itakuwa advice kiwanja. Cause unaweza kununua milioni 5 after one year ukakuza hata 10 hata 12, ina depend na maeneo ya sehemu hiyo yanakuwa kwa spidi kiasi gani maendeleo yake. So sisi ni wale ambao tunathamini sana kidogo ili tuweze kuendelea kukuza vikubwa. Kwa hiyo usipothamini kidogo huwezi kutunza kikubwa. Ndio maana pesa ya kupewa kwa wale wasiokuwa na akili huisha haraka, kwa sababu wanaamini kwenye kupewa kila siku. Kumbe maisha na maendeleo na mafanikio ni kama upepo. Kuna muda vinavumia kaskazini, kuna muda vinavumia kusini. Kuna muda upepo unaweza ukawa ni wa kwako, kuna muda upepo unaweza ukawa ni wa mtu mwingine. Upepo una stay longer kwa wale tu wanaojua namna ya kuutunza na kuuprotect. Ndio maana mtafutaji anayeanzia kuanzia chini ni ngumu kumyumbisha, lakini mtafutaji anayepata kuanzia kwenye asilimia 20 ni ngumu kwenda mbele, na akienda mbele mara nyingi kuna time anajisahau kidogo, anarudi chini, kwa sababu hajui madhara ya kukosa, hajui madhara ya kuwa hana. Kutana na mtu ambaye alishawahi kufukuzwa kazi akakosa hata nauli ya shilingi 1,000, siku akipata pesa anaiheshimu hata buku, cause anaijua nguvu ya buku ni nini. Maisha ya maendeleo ni kama upepo, nimesema kuanzia awali. Nakupa mfano mdogo tu, angalia soko la mziki. Soko la mziki zamani East Africa lilikuwa soko liko Tanzania. Upepo ukaja ukavuma, soko la mziki ukahamia Nigeria. Sasa hivi guess what? Soko la mziki liko South Africa shehe. So maendeleo ni upepo, na upepo huvuma sehemu yoyote ambapo muda wako kuvuma umefika. Ndio maana mafanikio pia ya kinyota, kuna mwezi pia ni nyota fulani zina maendeleo sana, nyingine zitalia, na kuna msimu ile inayolia itacheka, na zilizokuwa zinacheka zitalia. That's it. Maendeleo ni kupokezana. Niko kuambia dogo zangu wa kike, msifikiri kushine utashine always. No, utashine kila siku kama unajua kuitunza spirit iliyoko ndani yako tu. Spirit ya mwanamke ina uwezo kurani miaka 2, 3, 4, 5 na ikafa endapo hujui kuitunza spirit yako. Na wengi mmeshaharibu spirit zenu. Kila nikiwatizama naona tu ni sawa na chupa ya soda, zinasema kila siku kinywaji ndani hakipo. Ile inabaki kwamba hii chupa inatambulika ni chupa ya soda fulani, lakini kilichopo ndani ya ile chupa hakipo. Maanake ni nini? Spirit zenu mmeshaziharibu, hazipo na nyinyi. So mmebaki kwamba mnajulikana majirani na kina fulani, lakini hampo. Yaani duniani hampo, ahera hampo, mpo mna heng heng. Oya, sali, rudisha spirit zenu. Spirit zenu mnaziharibu vipi? Mmeziharibu kwa kukutana na wababa wenye pesa, mkahisi kupewa milioni 500,000, 200,000, 100,000, mmeongwa vitu vya thamani, mkajikuta mnaachia miili tu, Bila kusoma energy za watu. Sasa mwisho wa siku wameondoka na kilichopo ndani mwenu, mmebaki nyie ni nini magarasha ya kiberiti. Mbaki kuwa kasha la kiberiti, ila njiti hazimo ndani. Ukitaka kuwa mwenye maendeleo, my best advice nitakwambia iheshimu kuanzia shilingi 100 na uheshimu sana muda, cause muda na maendeleo ni tako na chupi. I'm sorry to say this. Huwezi kuwa mtu mwenye maendeleo kama hujui kutunza muda. Huwezi kuwa mtu mwenye maendeleo kama huioni thamani ya muda kwenye maisha yako. Huwezi kuwa mtu mwenye maendeleo kama huoni uchungu kwenye kupoteza muda wako. Take it or leave it. It's none of my business. Na hata kama mtu una kiwanja kimoja, usiogope kuwa na kiwanja cha pili, cha tatu, cha nne wala cha tano. Sijui kwa nyinyi wengine mnachukulia vipi, ila mimi ni chizi majengo, chizi viwanja. That's why nimeanza kumiliki kiwanja cha kwanza kwenye maisha yangu nikiwa na umri wa miaka 19. So unaelewa kwamba ni kiasi gani nina addiction ya viwanja. That's why ndoto yangu ya kumiliki nyumba, majumba, viwanja haikufa kwa sababu still ni kitu ambacho ninakipenda from my heart. Deep down huwezi kuniambia nisimiliki eneo. Even now natamani kusikia maeneo ya bei rahisi, nikimbilie nikanunue, nitulie, tulizane tuli, nilale mjini, niendelee kula mtori, nyama ziko chini, niendelee kusogeza popcorn, nile nikisubiri time, nikiuza waendelee kupiga kelele mitandaoni like tumehongwa. Hakuna anayekuhonga kitu, maisha yako ya kuongwa kaenda mbele. Utapewa leo, kuna kuachana. Nothing is permanent kwenye mapenzi. Sasa kama uliongwa na mkaachana, je, mafanikio yako yanakuwaje mtu kwenda mbele kama hauna akili? Ndio maana siwaamini sana binadamu wanaosema kama si mimi yule asingekuwa pale alipo. No, mimi siaminigi watu kama hao. Mi naaminigi kama si akili yake yule mtu asingekuwa pale alipo. Cause wangapi tumewashika mikono bwana kwenye ya maisha lakini hawakujishika? Wangapi tumewasaidia lakini hawakujisaidia? So ukiona mtu umemshika mkono kajipeleka mbele, mshukuru Mwenyezi Mungu umemshika mkono mtu mwenye akili na mtu mwenye kuona thamani ya uchungu wa kujipambania ndoto zake. Hajakuaibisha, hajakurudisha nyuma, anakufanya ujivunie kwamba ulimshika mkono. Kwa hiyo before uanze kusema ni wewe, sema namshukuru Mwenyezi Mungu nimemshika mkono mtu ambaye anashikika mkono. That's it. Ndio maana kuna watu katika industry ya sanaa walikuwa wakimlaumu mtu fulani, lakini nilimtetea nikasema alikuwa kosa lake. Ni makosa yenu kushikwa mkono na kujibweteka na kurelax ukihisi kwamba yule mtu ataacha kufanya maisha yake abaki kukushika mkono wewe kila siku. Ndio maana pia huwa nasema mtu asikuombe tu pesa ukampa ovyo ovyo, hujamsaidia. Cause pesa atakula itaisha. Kama unataka kumsaidia, angalia ni kitu gani ukimfanyia hatarudi kuombaomba. Cause kuombaomba ni kama ulemavu, ni kama kilema. Mtu akishazoea kupewa, naamini kwamba kila siku atapewa, na siku ukimnyima anahisi umemdhulumu haki yake ya kumpatia haki yake ya kupewa. Kumbe kupewa pewa vitu ovyo si haki yako. Haki yako ni kutafuta kilicho chako kwa jasho lako na uweze kujipangia ratiba na timetable ya kilicho chako. That's it. So nipo kukuambia jukumu la maisha yako ni la kwako. Haki ya kuishi ni ya kwako. Haki ya ufanye kazi au usifanye kazi ni ya kwako na ni haki yako kibinadamu. Uwe ni mke usiwe mke. Mwanamke simama, jiamini. Na niwaambie kitu, wanaume shababi, wanaume magentleman wanapenda mwanamke anayejiamini. Tena mwanamke anayejiamini, anayejua thamani ya kuwa mwanamke. Wanapenda mwanamke mwenye kutambua thamani yake, mwenye kutambua mipaka yake, mwenye kutambua haki zake pia. Sio mtoto wa kike, pambana sana kuzijua haki zako za kimsingi ni zipi. Oh, si mimi mume wangu aliniambia nisifanye kazi. Kufanya kazi ni haki yako ya msingi. Akikunyima sana, nenda kwenye madawati ya wanawake, jinsia na watoto, omba haki yako kama mwanamke, utaipata. Na ataitwa, atashirikishwa, ataambiwa ni haki yako kufanya kazi. Kwenda kumsaliti na kufanya upumbavu ndo sio haki yako. Vingine vyote ni haki yako. Itambue thamani iliyoko ndani yako, itambue nguvu yako mwanamke. Simama imara, usimwogope mtu mliokutana ukubwani wakati wazazi wako walikusomesha kwa nguvu, walipambana kwa uchungu ili uje uwasaidie. Je, unapokaa ndani kuishia kumpikia mtu, kumfulia, kumpa mapenzi, kuchanua mapaja na kuwa fundi misamba, je, hiyo inaitosheleza kuwasaidia wazazi wako? Inasaidia kukutosheleza wewe mahitaji yako? So usijinyime haki ya msingi, mwanamke, simama imara. Thamini kilicho kidogo ili uweze kutengeneza kikubwa. Yote kwa yote, happy Sunday. Msisahau gauni zipo dukani, nimewaambia rangi ziko tatu. Kuna hii unayoiona hapa like ina light orange, kuna light green apple, kuna blue. Colors ziko tatu, namba kwenye bio. Karibu sana, gauni zipo duka la Kigamboni. Nawapenda.